Wewe na ndono zako unakwenda wapi?
Ah?
Yaani wewe una taarifa kwamba serikali kupitia kitengo kinahusika na uvuvi wa samaki kama kawaida yao wamefunga ziwa Tanganyika kuanzia Kiromoni hadi Makobola.
Wacha.
Asionekane mtu yoyote wala mvuvi yoyote kuvua samaki kaka. Na isitoshe polisi wako napita pita sehemu zote ili kufanya uchunguzi.
Sasa Shabani, hata sisi ambao tunatumia ndoano haturuhusiwi.
Kaka, kuna sema ndoano tu. Hata wale wanaotumia chandarua hawaruhusiwi.
Wacha wewe. Shabani, hii sasa kali.
Hafu ya mwaka.
Sasa hii serikali nayo imefikiria aje kabisa ni? Serikali nzima inaamua kufunga. Sasa sisi ambao tunategemea hii Tanganyika hii hapa, hii Tanganyika hii, tutakula wapi? Shabani, tutakula wapi? Tunategemea hizi samaki za hii Tanganyika. Shabani ya maskini haizai, unajua.
Habari ndio hiyo. Mimi narudi zangu nyumbani kupumzika. Maana hata mimi nasikia roho inaniuma sana. Na kila baada ya miezi mitatu wanafunga.
Tabia yao hiyo. Wanadhani kila watu wataishia sokoni. Wewe unataka kurudi nyumbani.
Na ndio maana nimekuja kupata bafu kidogo, unaona? Wenge zilikuwa nyingi kichwani.
Sasa bwana mimi sawa bwana. Sawa, mimi kuna madeni zangu ziko nyingi mtaani. Mama Zuberi ule ana pesa zangu. Mimi nakwenda basi kudai sasa.
Afu Mama Zuberi anaonekana ni mkorofi Mama Zuberi. Ni mkorofi.
Tena mtu wa kwanza kupunguza bei yule Mama Zuberi.
Haya, acha na mimi nichukue nguo.
Na vipi hapa ina maana leo hakuna samaki zilipatikana.
Hamna samaki zilipatikana, hata baharini haoni hakuna mvuvi hata mmoja.
Sasa wewe cha kufanya basi wasije kutukuta hapa hawa polisi hawa. Hawa polisi nao wakorofi hawa.
Alafu wakorofi wako.
Kuliko wapeleke mtu serikalini wanakuja kula mtu hela. Twende basi. Sasa lakini Shabani, hivi sisi tutakula wapi mwezi mzima huu?
Ah, mimi sijui. Ndio hivyo kaka.
Sasa Shabani wewe kale kademu vipi? Mimi nakaa kamisi kale kademu.
Ah, swala la demu. Una kamisi lakini wewe ukiambiwa kwenda kwa demu unakataa.
Mimi nataka mademu.
Kaka. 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 Pole sana. Vipi, unaendeleaje na tumbo?
Kwa sasa najisikia sawa kidogo na kesho nitaingia sokoni kuendeleza kazi yangu. Vipi wewe mitihani?
Ah, si unaona nimerudi mapema, nimemaliza.
Okay, hongera sana ndugu yangu.
Ah. Ah.
Sijui kama kaka amepika chakula au.
Ah, ah. Wacha mimi niingie ndani. Angalia si nitaandaa mtihani wa kesho ni. Wewe pumzika.
Haya mdogo wangu.
Safi.
Matayo, Matayo, samani. Habari yako?
Nzuri.
Nakuona uko haraka, nakuomba hata dakika 5 niongee na wewe.
Kuongea na mimi dada yangu, hajana matatizo dada yangu. Ila kwa sasa na mimi utanisamehe. Maana ndio nimetoka kurangua sasa hivi. Na nimebaki mwenyewe kutafuta juu ya familia yangu. Wacha kwanza niende niuze, pengine tutaona siku nyingine kama utajali.
Tafadhali Matayo, usifanye hivyo. Nipe basi hata namba yako ya simu nitakupigia.
Mimi sina simu dada yangu.
Matayo.
Kiukweli mama, sisi hatuna nia mbaya na wewe. Wala tufanye makusudi kabisa kutokulipa pesa zako za nyumba mama. Maisha yetu yanazidi kuwa ngumu siku baada ya siku. Hata pesa ya kula mama yangu, hivi tukwambia ukweli, pesa za kula zinakuwa zinatushinda. Kwa hiyo mama yangu, tukikuomba kitu kimoja, wewe endelea kutuvumilia, pia uzidi kuwa unatusamea. Tukipata hizo pesa zako mama, tutakuja kukulipa, ni haki yako.
Wanangu, hakuna mtu asiyejua hali ngumu mnayoishi nayo hapa, na sikuja na malengo ya kuwadai pesa za nyumba.
Ndio, ndio.
Eh?
Hey, ila nimekuja kuambia kwamba mimi niko na safiri na kwenda Lemera kuangalia shamba langu. Kitu ninachowaomba ni hiki, asije mtu yoyote kuwasumbua kuhusu hili nyumba mpaka nitakaporudi, sivyo baba?
Sawa sawa.
Kesho asubuhi mpitie nyumbani mchukue nusu ya unga na mkaa.
Mama, tuseme asante, tuseme asante kabisa kwa moyo wako. Matayo.
Mama, tuseme kwamba tunashukuru sana, tena sana, na kesho asubuhi mimi ndo nitapita hapo kuja kuchukua mzigo.
Haya, asante.
Haya.
Mapema sana.
Muishi hapa.
Matayo umeshaambiwa mapema Matayo.
Haya.
Tena sana.
Na kingine mama, ina maana sasa hivi ndio nakwenda Lemera.
Ndo hivi, ndo mida sasa hivi. Ila kitu nawaomba muishi hapa kwa usalama, mbaki kama kwenu.
Yaani mama, Mungu akujalie kila laheri, akujalie mara 20, mara vyote.
mpaka kisi nitakaporudi. Asante baba. Asante. Asante baba, asante.
Mara vyote.
Na nikirudi nitakuwa nani siku zote.
Haya mama, usikose
Nashukuru mama.
Asante baba.
unaletea mambo masuala ya mahindi huko.
Aya, nawaacha mimi naondoka hivi.
Haya.
Sawa, safari njema mama.
Aya.
Pengine tungekutoa.
Na mida baba.
Haya.
Mama asante. Safari njema.
Huyu ndo.
Kaka, hivi tunawezaje kuhangaika na haya maisha kihivi wakati ndugu zetu wako Ulaya? Hata msaada wa dola 10 wanashindwa kutusaidia. Hivi ingekuwa sisi ndio tuko huko waliko wao, je, tungeshindwa kuwasaidia watoto wa wetu mdogo kweli?
Matayo, kumsaidia mtu katika maisha inafuatana na moyo wa upendo wa mtu. Ulaya ni sehemu ambayo imeshabadilisha mioyo za watu wengi. Na baadhi yao kuna wale ambao wameshasahau wapi walikotoka Matayo. Japokuwa sio wote, kuna wale ambao wanakumbuka kujenga walikotoka. Sawa? Na nakumbuka vizuri Matayo, baba yetu alisaidiaga baba yetu mdogo kiasi kikubwa cha pesa wakati alikuwa anaumwa, ambaye ni baba yake na Dex na Juliet. Vile vile Matayo, baba yetu alichangia kwa kiasi kikubwa sana kwa masomo ya huyu Dex na Juliet. Nikawaza pengine hivyo amepata nafasi ya kwenda Ulaya, utakuwa ni msaada tosha kwetu, lakini sivyo ndivyo.
Ni kweli kaka. Lakini watoto wa ba mdogo, hasa yule dada Juliet, tulikuwa tukiishi nao kwa vizuri tu na walikuwa wanaonyesha kabisa kutujali kaka. Nashangaa leo inakuwa mengine.
Jude mdogo wangu, uwezo ukapumulia kamwe pua huku ulimi ukiwa nje. Sawa?
Kweli kaka.
Cha kufanya kitu kimoja, unaenda ndani sasa hivi, kamata zile pesa kanunue mkate ukapike. Haya mambo ni mambo mengi sana, hatuwezi kuyamaliza. Ulaya sio kila mtu ambaye Ulaya anasaidia ndugu yake, na usitegemee kabisa kama watu ambao wako Ulaya. Ndio hivyo Matayo, Dex hali yake kabisa imenishangaza sana. Wema hakumbuki.
Nashindwa kuamini, mimi nashindwa kuamini, nashindwa kuamini.
Hamza. Wewe Hamza. Sina kuita wewe. Na kuita unatia maringo. Sikiliza upungwani. Kwa nini unaweza kuwa mtu wa kwanza kushusha mpenzi wangu wa amani darasani? Hivi hujioni kabisa? Hujioni? Sasa nisikilize. Kama unataka mimi na tukosane darasani, nikuone au nikusikie tena na Sofia wangu.
Ah. Kumbe unaongelea Sofia. Achana na mimi wewe. Sofia hawezi kuwa na sharobaro kama wewe. Usiokuwa na akili darasani. Unapanda darasa kwa msaada wa nini?
Nani anapata darasa kwa msaada wa nini?
Wewe.
Mimi?
Wewe.
Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Ona.
Sio hivyo. Sio hivyo bwana.
Ah, bwana.
Niache muoneshe.
Vipi?
Acha
Bwana niache mimi.
Vipi tena lakini nagombana vipi?
Utanifanya nini?
Ona lakini kaka Hamza na wewe.
Wewe unizoea huyu.
Kwa nini lakini?
Jamani.
Kwa nini wewe hivi? Unaweza kuonyesha faida ambayo ulifaidika sasa hivi kwa kujaribia jina mtaani lakini. Unaweza kuonyesha faida. Umepata nini? Umefaidika nini kaka?
No.
Ona, sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Ona.
Utaniharibia siku bwana.
Sisi ni ndugu, sisi ni ndugu, kumbuka hilo. Sisi ni wanafunzi. Sisi ndio tutasaidiana kesho.
Jamani.
Utaniharibia siku jamani nini?
Wow.
Hao tena
No, Jona nani?
Acha hivyo, acha hivyo.
Lakini nyie vipi lakini?
Sisi ni wanafunzi tunasoma darasa moja.
Basi huko basi.
Sisi tutasaidiana.
niache nimuoneshe.
Ona.
Leta nimuoneshe.
Sofia. Sofia. Njoo. Vipi Sofia?
Poa.
Uko sawa? Sofia, nimeamua leo kukuambia ukweli wangu kwa sababu Nimegundua kuelewa mapema hisia zangu. Kama ulikuwa naona ukichelewa na kufanyaka homework na kila unapokosa jibu darasani, hasa wakati wa mtihani Sofia, na kuwaka mtu wa kwanza kupatia jibu. Hayo yote ni kwa sababu nakupendaga Sofia. Najisikia kuwa mpenzi wako Sofia.
We Hamza, hivi tumekuja hapa shuleni tupendane au tu tupate elimu na kuandaa maisha ya kesho?
Hapana Sofia, nakupenda kweli.
Wewe Hamza, nisikilize. Mimi sikuja hapa shuleni kupendana. Na kama ulikuwa unipatia majibu yako ulitegemea mapenzi kwangu, kuanzia sasa uache kabisa. Na pili, siwezi kuwa mwanaume mweusi kama wewe.
Acha basi matusi, sema nikupe muda ufikirie.
Na nafikirie, sina muda wa kupoteza.
Sofia! Sofia!
Unajua Francis, kama tulivyoongea jana, haiwezekani mtu alianza masomo hapa nyuma yetu alafu faulu awamu wa pili na au wa kwanza na anaanza kujiona sana. Sasa nisikilize. Nilikwenda kumwona mamangu na akanieleza kwamba kuhusu vile tunavyotaka atatufanyia.
Aha. Kama ni hivyo ni sawa. Ha? Kwani yule Chude anaweza endelea kujivuna sana. Yaani tusipomfanyia ujanja mapema atatuangusha. Lazima tumfanyie kitu mtu wangu.
Ndio kitu ambacho mimi naona tufanze tu.
Unaona? Tumtendee kitu ambacho katika maisha yake hawezi kusahau.
Ndio vile wangu.
Mazee inakuaje? Vipi, mbona mpo wenyewe hapa? Tunaenda darasani maana muda wa mapumziko unakaribia kuisha.
Sio unakuwa unagusana gusana vipi wewe vipi bana? Kitu unanigusia unakuwa nichafua bana. Wewe vipi?
Sawa. Nilichokiongea hapa ni kibaya.
Samahani. Samahani sana. Kuna mtu ameniambia kwamba hapa wanatafuta mtu wa kufanyia kazi kwenye duka lenu kule. Ndio maana niko hapa sasa hivi.
Ni kweli aliyekwambia hajakosea, lakini haufanani hata kidogo na mfanyakazi tunayemtaka sisi.
Na kwanza namlaumu aliyekupatia hizi taarifa, maana nahisi umekuja tu kutuletea ujinga ndani mwetu. Dada, naomba mtoe nje mpumbavu.
Wewe nenda tu kaka, unatupotezea muda tulikuwa tunatoka.
Yaani kwa sababu ya kazi ndio maana niko hapa.
Bro, nasema toka nje. Hey, mpumbavu, nasema toka nje wewe.
Samahani basi kama nimewasumbua.
Mtu mzima kweli hovyo.
Samahani.
Nilikotoka ni mbali sana, napokwenda sipajui. Tumepita kwenye shida, nilikotoka matope na nilikotoka nahangaika na kaza, napokwenda sipajui. Japo mateso mengi, nilikotoka shida na nilikotoka kupoteza ndugu zetu, napokwenda sipajui.
Sawa kabisa.
Inakuwaje?
Safi.
Sawa.
Tunaharibia
Kazini.
Sasa wewe usiponde ponde muda. Kwa vile tufikirie. Sawa? Nenda ndani, leta chungu, tengeneza haya mambo yako ulileta haya, na leta na simu yangu pale kitandani. Sawa? Okay. Aisha basi. Na tumeangalia 200 ya kutupa mafuta.
Uvuvi wa samaki, matusi masimango, nyumba za kupanga, napokwenda sipajui, mateso yanazidi, najipa moyo kwa misaada, najipa moyo,
Sasa simu tena. Sasa nenda andaa mwingine niletee.
Nipe kimoja.
Hello?
Halo kaka Dex. Halo.
Hello?
Halo kaka Dex. Ni Abednego
Abednego nani?
mtoto wako mkubwa wa Shikala.
Ah. Nimesha kukumbuka. Sasa nikusaidie nini?
Samahani kaka, kuna jambo ambalo linatusumbua sana. Hasa kuhusu maisha. Maisha yanatujia magumu sana kaka yangu. Na tumeona hatuna pengine ambapo tunaweza kukimbilia kaka yangu zaidi ya kwenu ndugu zetu. Kama mtusaidie angalau hata pesa kidogo ya matumizi. Au kama itawezekana hata pesa za biashara situsaidie.
Sawa. Nimekusikia vizuri. Ila tambua kwamba hata na sisi tuna matatizo huku tuliko. Na sisi tuna matatizo na haijatokea siku hata moja sisi tukawaombeni nyinyi msaada huko nyumbani.
Eh?
Na sisi tuna matatizo. Kwa kifupi tu ni kwamba ujue tuna matatizo. Huko hatujaja kuokota pesa. Na hakuna sehemu ambako kuna jalala labda watu wanaokota pesa hapa Ulaya hakuna.
Lakini jaribu kukumbuka kaka yangu.
Inabidi tulipe bili, tulipe kila kitu, lipa maji, lipa umeme, kila kitu tunalipa. Unafikiri pesa tunaziogota kwamba ziko sehemu tunaziogota? Kwa kifupi hakuna msaada wote kwa sasa ambao unaweza nikakupa wala msaada ambao tunaweza tukawapeni. Kwa hiyo na usije tena ukarudi kupiga hizi namba.
Jaribu kutusikia kakangu, maisha huku ni magumu sana, magumu sana.
Shenzi mkubwa.
Halo. Halo. Vipi? Nani?
Kaka Dex huyu.
Dex?
Anakata simu kabla sijamaliza hata kuongea.
Amekata simu? Kwa nini sasa? Basi mimi naangalia maji kwanza mtoni kwanza. Na mna maji.
Sawa.
Sawa.
Watu wengine bwana.
Kadex. Kwa jua nini naona huruma kaka yangu. Nilikuwa hapa nyuma mlango niko nasikia kila kitu kyote kinye uko naongea na ka Abednego. Na mtu kama yuko matatizo kaka yangu anapaswa kukulomba. Hakukulomba juu iko mzima wala hana matatizo yoyote ile. Anakulomba juu iko na matatizo kaka. Jua nini naona huruma. Ujue venye uko nafanya mfamilia sio mzuri kaka yangu. Kumbuka na wale wenye biko Afrika nabo ni bandugu yetu wanahitaji msaada wetu.
Kakima Juliet. Kakimi. Nimeshakwambia mara ngapi kwamba habari za huyo Abednego na Matayo sitaki kuwasikia tena. Sitaki, nimeshakwambia. Yaani wao kila wakipiga simu ni pesa tu, ni pesa tu. Yaani mimi nina sehemu ambapo nakwenda kuchota pesa za kwao.
Kaka yangu, kumbuka kama Abednego anakuomba pesa kwa sababu iko na shida. Angekuwa ana shida angekuomba. Na hii kiburi yote yenye uko unajipandisha saa hii hapa unasema uko msomi. Kumbuka kama baba yako ndiye alikusomesha wewe kaka. Na ukumbuke tena baba yako njoni alimtunzisha baba yetu wakati yuko kwa hospitali kaka. Wema usaulikanake kaka yangu sio mzuri uko nafanya.
Waka, pita, pita, pita. Huu sio wakati wa kunikumbusha yaliyopita, yaliyopita amepita tu. Kisha ipite. Singe kuleta Ulaya ungefika hapo. Kisha huko. Wasi ungekuwa unateseka kama ndugu zako wengine kule nyumbani. Hebu muone tu.
Subiri nikuoneshe. Nyie vipi mkuja kunichana hii daftari?
Hii ni ya kwangu, mimi nasoma, kila mtu na ya kwake.
Bwana Francis. Unajua nini? Shika kwanza. Shika kwanza bana. Hiyo ni yako.
Ya kwangu.
Sasa nisikilize. Dili imeshakamilika. Yaani kinachobaki ni kumpatia Chude hili tunda. Akitumia tu mengine atafuata baadaye. Ndio alivyosema mama. Yaani hii dili
Kama ni hivyo ni sawa, na nikombe kitu kimoja. Uichunge hii siri sana. Ha? Uichunge hii siri sana, asifanikiwe kujua mtu yoyote. Sawa Frank?
Mimi ni fresh tu.
Chude. Chude. Mara moja.
Chude baba.
Vipi?
Dume dume la Simba.
Inakuwaje?
Una mengi wewe.
Mbona mdomo unanyauka mtu wangu kwenye Ramadhani kwa?
Kawaida mimi si Muislamu.
Au sio Muislamu?
Sasa baba, huyu jamaa alitoka nyumbani kwao alikuwa na 500.
Ah.
Akanunua matunda huko alikopitia pitia. Sasa kulibaki moja hii. Kupatia wewe na wewe unatumia.
Asante jamani kwa kunijali. Sasa mi unajua mapumziko ndo yanakaribia kuisha, nitakula hata baadaye.
Bana sasa baadaye tena je, tumia tu.
Nitatumia baadaye. Eh?
Bana.
Chude, sikia. Unaza hapa shuleni kwetu kuna wanafunzi wengi sana. Wewe fanya hivi, sawa? Wewe chukue tunda kula. Ulia hapa hapa. Yaani ukifanyika tunatoka tu hivi. Watakuomba. Kuna wengine wanatokaga nyumbani kwao wajala nakwambia. Wewe tumia hapa hapa.
Tafuna tu baba.
Sasa sisi tunakula. Tena tunaminya taratibu.
Tumia baba.
Shida.
Chude. Naona katika mtihani ulifanya vizuri kabisa.
Ni kawaida.
Mimi nakwambia huyu jamaa alikuwa kiboko.
Hapa.
Huu ni Simba bana.
Kiboko.
Yaani Uchude anatumika vizuri sana. Tumia baba, tumia.
Sasa baba, nasikia mkojo mtaka. Sasa sikia, mimi naelekea chooni kwanza. Sawa?
Hamna tatizo.
Chude, ukimaliza naambia na kununua nyingine. Sawa?
Baadaye bana. Chude baba, unajua nini? Mimi huwa nakupendaka sana. Sababu mwenyewe mchangamushi sana. Unajua nini?
Kawaida.
Sana angalia daftari zangu pale bana. Unajua?
Sasa subiria tu tuende sasa.
Tumia, tumia. Tumia baba. Chude. Kidume.
Nini? Nini? Chude. Nini Chude?
Qu'est-ce qu'il y a? Appelez vite le préfet.
Matayo, kulikoni? Mbona mapema mno? Mambo hayaendi sokoni?
Wapi kaka, wakati niko sokoni nilipata ghafla mshtuko wa moyo na nikawa jisi vibaya sana. Nikaona sitashurutisha mwili wangu kufanya kazi. Ni bora nirudi nyumbani, kwani tayari nilikuwa nishapata angalau ya kuuza nyantole.
Okay. Unajua Matayo, wakati mwingine mwili unakataga kabisa. Ila usijali. Ni basi sisi nyamtole niziandae mimi. Angalau Chude akifika sasa hivi asije kulegea njaa, unajua tena mambo yake. Unajisikiaje lakini?
Mungu atasaidia.
Na hapa kuna dawa angalau Panadol.
Anko, sasa hivi natoka hospitali. Ni machali ya Chude ni mbaya sana, sana tena sana.
Eti?
Ghafla tu kapata na tumbo darasani, mwalimu kamkimbizia hospitali. Ndio, ndio, ndio.
Hospitali? Chude? Hospitali gani?
Tutasoka kliniki.
Ni kweli Chude yuko hapa?
Ndio Chude yuko hapa.
Sasa ilikuwaje mwalimu?
Yaani Chude kaanguka ghafla darasani na mimi sikutambua kinachoendelea ni kitu gani kabisa.
Sasa vipi maendeleo yake lakini?
Kwa sasa hivi maendeleo yake wala sijafahamia kwa sababu sijamuona dokta.
Sasa mwalimu.
Halam, asante sana kwa jitihada ulioifanya. Sawa. Sasa wewe nenda nyumbani, sisi tutabaki tunamfuatilia Chude hapa. Mambo mengine tutafahamisha, sawa?
Ndio.
Okay.
Baki yangu.
Bila shaka nyinyi ndugu zake na Chude.
Ndio.
Ndio.
Tumejitahidi kufanya vipimo na kumpa huduma za kwanza mgonjwa. Hali yake si mbaya zaidi kama ilivyoletwa hapa, ila nimegundua kwamba mdogo wenu ametumia chakula chenye sumu kali.
Sumu?
Ametumia chakula chenye sumu kali.
Sumu? Kaitoa wapi tena hiyo?
Na kwa sasa ile sumu iko inaendelea kuzagaa mwili mzima. Asipopata huduma za haraka inaweza kumsababishia hata kupoteza maisha.
Dokta, kwani ni hatari sana?
Yeah. Na kwa hali yake inatakiwa ahamishwe hapa kwenda hospitali kuu kwa matibabu ya ziada zaidi. Bila kukaa, nendeni mkalete zile pesa.
Ngapi sasa?
Na najua itagharimu kiwango cha pesa angalau dola 300.
Dola?
300.
Dola 300 dokta.